Karibu sana katika sehemu ya 12 ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J. Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 01 25 61 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda, anayepatikana kwa simu nambari 07 66 47 48 57. Sehemu ya 11 tulishia pale ambapo tukiwa pale kwa mzee Justin tukawa tunajiuliza nini ambacho kilikuwa kinaendelea mle ndani. Je, kilikuwa ni kitu gani? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 12. Jasmine akaendelea kutueleza mimi na Zai walivyofika kwa mzee Justin ilikuwaje. Siku moja mke wa Justin alituita chumbani kwake mimi pamoja na Juliet. Na tulikuwa tunajua kwamba tunachokwenda kukizungumza kule yalikuwa ni masuala ya shule. Lakini tulipofika akatuambia kwamba lengo la yeye kutuita pale ni kutueleza tu sheria na kanuni za nyumba ile. Sheria mojawapo ilisema kwamba mtu yoyote yule haruhusiwi kutoka nje ya geti bila idhini yake. Lakini akatueleza kwamba sheria nyingine tutazipata kwa wale dada wawili ambao ni Clara pamoja na Sophie, na kisha akaturuhusu tutoke. Nikataka kumuuliza swali, lakini moyo wangu ulikataa kabisa kuuliza. Na tulipotoka pale chumbani tukataka kujua ni sheria gani ambazo ameziweka yeye, na moja kwa moja tukaenda chumbani kwa Clara pamoja na Sophie. Lakini tulivyofika tu hatukuwakuta watu wale. Hatukuwakuta na hatukujua kabisa wapi walikuwa wamekwenda. Lakini kwa akili ya haraka haraka tulijua tu kwamba watakuwepo mle mle ndani, kwa sababu wasingeweza kutoka hata kidogo bila idhini ya Mama Justin. Dakika chache zikapita tukiwa pale pale tumedoa. Mara wanaume wawili wakatoka katika milango ya vyumba tofauti tofauti. Walipopita mbele yetu walituangalia sana. Binafsi mwenyewe nikainamisha kichwa chini, kwa sababu macho waliokuwa wakituangalia yalikuwa si macho ya kawaida. Hatukufahamu kabisa walikuwa kina nani, lakini mara akaanza kutoka Clara kwenye moja kati ya chumba alichokuwa ametoka mwanaume mmoja, na hatimaye Sophie naye akafuata, naye alitoka kwenye chumba kingine kilichobaki. Kwa kweli sikuelewa kabisa nini ambacho kinaendelea. Baada ya Sophie na Clara kujiweka sawa, kwa sababu baada ya kutoka kwenye vile vyumba waliingia bafuni kusafisha miili yao, na kitendo kile kilinipa mashaka sana. Nikawa najiuliza, hawa watu wamefanya mapenzi na wale wanaume au? Nilijiuliza, lakini nikajijibu mwenyewe kwamba Clara na Sophie bado ni wasichana wadogo sana. Haiwezekani kabisa wanaume wale wakubwa wafanye nao mapenzi. Basi baada ya kujisafisha miili yao, ikanibidi mimi pamoja na Juliet tuufuate wakati ueleze kwa undani zaidi mambo ambayo mke wa Justin hakuyapenda. Tulipojaribu kuwauliza walikataa, kwa sababu walimuogopa sana mke wa Justin, lakini hatukukata tamaa. Tukazidi kuwabembeleza watuambie, lakini waliendelea tu kugoma. Kila siku walikuwa wakija watu na kulala na wasichana wale. Akili zetu zilishatambua kwamba mke wa Justin alikuwa akiwauza wasichana wale. Tuliwaza jinsi ya kutoroka pale ndani, lakini mara kwa mara huwa tulikuwa tukishikwa na kufungwa vyumbani. Lakini pia hatukuwa tunapewa chakula wala maji, na unaweza ukakaa chumbani kwa muda wa siku hata tatu bila kula chakula. Sophie pamoja na Clara wakati mwingine walikuwa wakijaribu sana kutuibia chakula, lakini mwishowe wakakamatwa na mlinzi wa yule mama ambaye alikuwa analinda vyumba vya mle ndani. Mlinzi yule alikuwa na umbo kubwa, kwa hivyo kwa mtu kama msichana ambaye sio jasiri asingeweza kabisa kukabiliana na mtu yule.
Tulipoachiwa kuwa huru, tukaapa hatutorudia tena, na hata mke wa Justin pia kafurahi na hakukuwa na namna tena ya kujaribu kutoroka. Clara pamoja na Sophie walikuwa wakipata shida sana kwa maumivu makali walikuwa wakiyapata, lakini kwetu moyo wa kusoma ulikuwepo, kwa sababu mke wa Justin hajawahi kutuambia hata siku moja kuhusu mambo ya kufanywa umalaya mle ndani. Kitu ambacho nakumbuka, siku moja ambapo Clara alijaribu kutoroka ili akatoe taarifa kituo cha polisi, lakini alipofika mlangoni tu alikamatwa na kuingizwa kwenye chumba cha mateso. Mateso hayo bora yangekuwa hata kupigwa mingumi pamoja na shoti, lakini yalikuwa ni mateso ya kubakwa. Wanaume kama 16 hivi walipanga mstari na kuingia huko ndani moja moja kufanya kazi ya kumbaka Clara. Alikuwa anapiga tu kelele maskini, lakini hakukuwa na msaada wa kumsaidia kwa sababu alikuwa hajiwezi kabisa. Kabla watu wote hawajamaliza zoezi lile, kelele hazikusikika tena, na baadhi ya wanaume kama wawili walioambiwa kwa zoezi lile limesitishwa, na wanaume wale walikuwa na miili mikubwa tena kuliko wengine. Kwa hivyo kwa mahesabu tuliokuwa tumewaza mimi, Juliet pamoja na Sophie, ni kwamba wanaume wale wawili wangeingia mle ndani wangempoteza kabisa Clara. Wangempoteza kabisa, kwa sababu sura pamoja na mambo yao yalivyokuwa yanaonyesha hayakuwa ya kuchezea hata kidogo. Walikuwa na miili mikubwa. Tukamshukuru Mungu kwa kumfanya mke wa Justin kuwakataa wale wengine wasiingie. Wanaume wote walitoka pale ndani na wakaita walinzi wawili, wakaingia kule chumbani alikokuwa Clara. Lakini cha ajabu kilichotustua ni kwamba baada ya walinzi kuingia mle ndani, walinzi wengine wakatufuata na kwenda kutufungia kwenye chumba ambacho kilikuwa na giza muda wote. Walitufungia kwenye chumba ambacho kilikuwa na giza, iwe asubuhi, iwe mchana, hata usiku tu kulikuwa na giza tu masaa 24. Hatukujua kabisa ni nini kilikuwa kinaendelea, na tulipokuja kufunguliwa tukapewa taarifa zilizotufanya tunyong'onyee kidogo. Hazikuwa taarifa tu, bali lilikuwa ni onyo kali sana. Sasa mwenzenu Clara kashakufa na mmebaki nyinyi tu watatu. Japo Juliet pamoja na Jasmine hamjaanza kazi, lakini ole wake mtu ajaribu kutoroka kama huyu kinyago. Mtamtoa meno yote na asiweze kutafuna. Bala, wapuuze kweli nyie, alizungumza mke yule wa Justin. Kilio kilichokuwa nyumba ile hakukuwa kidogo, japo mateke, fimbo, makofi pamoja na vibao vilitupata, lakini kwa uchungu wa Clara hatukuhisi kabisa maumivu yoyote yale. Mbaya zaidi, hatukujua kabisa wapi mwenzetu ameenda kuzikwa au labda katupwa. Yote yale hatukuyajua kabisa. Kitendo kile kilimfanya Sofia tueleze ukweli wa mambo yote mle ndani, na kumbe hakuwa Clara peke yake aliyepoteza maisha. Wasichana wengi tu wamepoteza maisha kwa kitendo kile, na shughuli kubwa ya mke wa Justin ilikuwa ndio ile. Lakini mzee Justin alijaribu sana kuwatorosha baadhi ya wasichana kwa kuonea huruma, lakini kila siku mke wake alikuwa akigombana naye. Walikuwa wanagombana sana, akaamua bora aache tu maisha yaweze kuendelea. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 12 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 13 ndani ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu.